Sasa kwa mfano, watu wengi ambao labda tuko ndani ya nyumba ya Mungu, wako watu ambao wanajua kabisa ulevi, kwa kawaida ulevi, pombe ni dhambi, ila wapo watu ambao wameamua kuipamba pombe. Kinywa kidogo hana shida, kinywa sijui nini, waini ile yenye kilevi kidogo, sijui nini, sijui spiriti, sijui bia kidogo, yaani wanazipa majina, wanazipamba. Nataka nikwambie hivi, sio kwamba Mungu ana wivu na wewe kwamba ukiacha pombe atakuja anywe yeye. Ana upendo na wewe, anajua madhara yake. Kinachotakiwa ni kufanyaje? Ni kutii. Haya, kijana ameshakuwa, naona binti mzuri ameshanyooka, akizunguka kwenye neno, neno limesema usizini. Sasa yani Mungu naye, yani badala ya kwamba angebadilisha mstari kidogo, angalau apunguze makali, amesema azimia na mwanamke anakuwa mwili mmoja, naye anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Si angebadilisha? Anaanza kuedit Biblia mwenyewe. Baadaye anasema ngoja tu bwana, nitajitahidi hivyo hivyo, nitajificha. Si utii tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wacha tumalizie Wafilipi, sio Wafilipi, mistari iko mingi. Wengine watasoma Sefania. Sefania tumeisoma eh?
Hapana.
Sefania 2 mstari wa 3. Lakini kuna neno moja hapa pia kwa Wafilipi. Nimalize na hilo, nisamee nimechukua muda mrefu na umeme wetu umerudi, kuona amini tutasifu vizuri. Kwa nini mara nyingi mimi nilichagua hivi? Aya, Wafilipi 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mpaka wa nne kiendelea ni sawa tu, lakini mpaka wa tatu, wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa nini? Kwa mfano nimesema hivi, mimi huwa nilishachagua kuonya, kusema ukweli pale ambapo naona kuna tatizo. Nimechagua hivyo. Lakini unafikiri ni wangapi ambao wanatukasirikia kwa kuambiwa hapa acha? Wako wengi. Wanaotukasirikia ni wengi sana. Na wengine wanasema huyu ni kelele, ameingilia maisha yangu, na mimi nina maisha yangu bwana, niko huru bwana. Sawa ndugu, uko huru, lakini tumekwambia hivi, ukiendelea na hii gongo utakufa vibaya. Vijana wengi sana hapa Moshono, Moshono hii, vijana wengi ambao unaona sijui wana sifa za kuvuta bangi, wana sifa sijui za ulevi wa gongo, wengi ukiwauliza walishakutana na mimi nikawaonya. Wengi, hata jana nilikuwa naonya mwingine pale usiku. Joshua, si ulikuwa pale karibu na kazini kwako? Na nikamkatia na muhindi nikampa ale, lakini nikamwambia acha pombe itakuua. Sasa anaweza kusema yaani amenunulia tu muhindi anaanza kunisimanga. Wewe ukiona na kusimanga shauri yako, lakini mwisho wake ni mauti. Chagua kutii. Haleluya.
Amen.
Na kuna tatizo moja ambalo linaendelea kwenye jamii zetu. Tuna watu ambao wao wenyewe hawatii, lakini wanataka wengine wawatii. Yaani ukiona kuna vitu unafanya ambavyo kwa kawaida ni onyo, alafu ukaona na mtoto naye amefanya hivyo hivyo, ukataka umuonye yeye akutii, ngumu. Hiyo inaweza kuwa ngumu kumeza. Yaani kuna vitu ambavyo unatamani watu wavifanye walio chini yako, lazima uwaonyeshe mfano. Sio mara moja. Ana nini? Nikajifunza kitu. Nikasema huyu akija kunionya kwamba wewe mchungaji ni mchafu, yaani hata kama amenionya kwa sauti gani nitanyenyekea tu, maana yeye ni mfano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa na wewe kwenye lile ambalo unajua kwamba umeonywa sana, limekuzoea sana, Biblia inasema hivi, chagua kutii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakusomea tu Wafilipi 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nitamaliza hapo. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, yaani hivyo vyote amevitaja, vikiwako hivyo vyote, ijalizeni furaha yangu, ijalizeni furaha yangu, ili muwe Na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Kwa nini tunashindwa kuonyana? Kwa sababu kila mtu anadhani fulani amejiona bora kuliko mwingine. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani hao watoto wanavyokuwa wengi hivi, tufikirie kuhusu kuandaa uji. Vikombe tunavyo, mitungi tunayo ya kutosha, si ndio? Na tuna watu ambao watajitoa kuandaa uji asubuhi. Sawa wazazi? Sawa watumishi wa Mungu? Hatutashindwa kununua uji. Kwani tunashindwa mwinjilisti?
Hapana.
Hatushindwi kununua uji. Wanawake tuambieni tu mnataka uji kiasi gani, tuweke hapo ndani. Saa 2 uji umeshachemka huko kwenye chupa. Tunanunua chupa kubwa, watoto wakija tunatenga tu dakika chache wanakunywa uji, alafu ibada inaendelea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tufanye hivyo, ndivyo Yesu anavyosema hapa kwenye Wafilipi. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, anasema ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa kujivuna, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Yaani mwenzako akikwambia jambo ukimthamini, utajikuta ni rahisi sana kulitenda kuliko kumpuuza. Ukimpuuza utaumia wewe kwanza. Lakini jaribu kufikiria kwa nini watu wengi sana wanatenda ubaya. Watu wengi wanatenda ubaya kwa sababu walitendwa ubaya. Yaani alipuuzwa, alipuuzwa, alipuuzwa na yeye anaanza kulipa kisasi. Kisasi kipo kwenye jamii. Angalia vita zinazoendelea sasa hizi Mashariki ya Kati. Ni kwa sababu watu wamepuuzana sana. Maonyo ni bora kuliko dhabihu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya somo hili. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao umesema tuchague kutii. Yesu, tufundishe kutii, tufundishe kunyenyekea. Maana mnyenyekevu wa kwanza ni wewe Yesu Kristo. Wewe ulinyenyekea adhabu hata ya mauti, ulinyenyekea mateso, ulinyenyekea mapigo, ulinyenyekea kila aina ya dhuluma, lakini wewe Yesu ilikuwa kwa ajili ya kutufundisha unyenyekevu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watiifu hawa, asante kwa ajili ya wanyenyekevu hawa. Mungu, ninakuomba Bwana, usiwaache wala usiwapungukie, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ukae nasi Bwana katika ibada hii, tulinde kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Amen. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Basi muda huu mzuri ninaomba niunganishe na matangazo machache ya kanisa. Nikuletee tu pongezi wewe ambaye umeungana nasi kwa maombi. Tulikuwa na maombezi shule ya sekondari Elerai. Tulikuwa na ibada ya maombi siku ya Ijumaa. Tulimwona Mungu akituhudumia. Vita haikuwa ndogo. Vita yetu pale ilikuwa ni kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu, usiifuate. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Amen. Wale ambao walikuwepo kwenye huduma ile ya maombezi katika shule ile ya Elerai Sekondari watakuwa ni mashahidi wema kwamba vita ilikuwa kubwa, upinzani wa shetani ulikuwa ni mkubwa sana, lakini Mungu hakutuacha peke yetu. Mungu alikuwa pamoja nasi. Mungu alitupigania sana. Amen. Mungu alitupigania sana. Tulimwona Mungu sana. Ilikuwa ni siku njema sana kwetu na kwa watoto wa Mungu wa mahali pale. Haleluya. Ilikuwa ni siku njema sana kwetu, lakini kulikuwa na vita sana. Tuliona mvua ikinyesha sana, lakini kabla ya mvua vyombo vilianza kusumbua. Nafahamu vyombo tulivyonavyo ni vyombo ambavyo tumevitumia mara nyingi, lakini vilipoanza kusumbua vilisumbua kweli. Vilisumbua kiasi ya kwamba tulishindwa hata kufanya huduma vizuri. Maiki zikawa zinagoma, tukanunua betri, nilinunua betri 8.
Nazo bado zikawa zinagoma. Lakini najua kwamba ilikuwa ni vita. Ila baadaye, baada ya mvua kutukatisha, tukaendelea, ikaja mvua ya pili. Jamani, tulimuona Mungu. Watoto wetu wengi wamefungwa vifungo vingi, lakini Mungu amewapigania sana. Amen. Tulipata watoto wengi waliofunguliwa, nadhani wanaweza kufika kwenye 100 na, si ndio? Wanaweza kufika 100 na. Kwa hiyo Ijumaa mnapoona kwamba tulichelewa huko, hatukuja kwenye ibada ya hapa. Mtoto wa mwisho kufunguliwa ilikuwa ni saa 12 na tulianza ibada saa 6. Kwa hiyo unaweza ukapima huo urefu wa watu kufanya kazi ya Mungu kuanzia saa 6 mpaka saa 12. Lazima hao watu watakuwa wamechoka, si ndio? Mwili unachoka, roho haichoki. Tunafanya upya kila siku. Tutakapotangaza wito mwingine wa Injili, ninaomba ukumbuke kuwaombea wanaoenda kwenye Injili. Hata kama hautakuwepo, waombee. Amen. Lakini la pili ni waongeze pia wale wote ambao mmeendelea na huduma katikati ya wiki. Huduma yetu ya mtandao imesharejea. Kwa hiyo ninaomba uzingatie hilo. Karibuni kwa ajili ya ile mikesha yetu ya usiku ya kupanda hewani live kwa ajili ya kuhubiri kimataifa. Tuna watu wengi ambao wanatufuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi. Tusiache kuwahudumia. Ratiba zetu za katikati ya wiki, Jumanne tunakuwa na maombi ya usiku, Jumatano jioni ibada ya neno la Bwana, lakini tumesema mkesha wa kanisa uwe ni Ijumaa. Amen. Mkesha wa kanisa uwe ni Ijumaa, tukeshe kukesha kweli Ijumaa mpaka asubuhi. Watu acheni kushikilia mashuka, njoni kwenye mkesha. Hapa pana taa, pana mwanga. Njoni kwenye mkesha Ijumaa kuamkia Jumamosi. Amen. Lakini Ijumaa hiyo jioni tuna maombi. Kwa hiyo usiache hizo ibada za katikati ya wiki. Jumamosi kuna maandalizi ya ibada ya Jumapili, praise team wanakutana, lakini kiongozi wa praise ana group lake pale. Huwa anatoa updates. Huwa anatoa updates pale na ametuzuia sisi wengine tusicomment. Mjanja kweli. Kwa nini? Kwa sababu anataka taarifa ziwe chache kwenye ile grupu na ziwafikie wahusika kwa wakati. Tuungane pamoja. Naomba nikaribishe shuhuda. Kama mtu ana ushuhuda, karibu. Kuna jambo Mungu amekutendea, unasikia kumshuhudia Mungu, karibu. Ni kama ninakimbia kimbia, lakini natamani tuende na muda ili tuweze kufanya vitu vizuri. Haleluya. Kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, karibu sana uweze kumshuhudia Mungu. Mtumishi, akae kuna. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, una sababu za kumtukuza Mungu, karibu. Na kwa mwingine kama anahitaji bahasha pia unaweza kuonyesha mkono. Kanazo tu, utawapa watu wanaohitaji. Kanisa zima, Biblia inasema hivi, kila mwenye mwana hakosi ushuhuda. Unafikiri mwana ni nani? Kuna mwana wa kumzaa mtoto, lakini kuna Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai ndani yetu. Kila mwenye mwana hakosi nini? Ushuhuda. Haleluya. Una jambo la kushuhudia mbele za Mungu, karibu. Haya, wakati huo ukitafakari matendo makuu ya Mungu, nikukaribishe pia kwa ajili ya matoleo. Sifa zitarudiwa baada ya matoleo. Amen. Sifa zitarudiwa baada ya matoleo. Naomba tuanze na sadaka ya hiari ama sadaka yako ya wiki. Na kwa wale ambao wana sadaka ya shukrani, jiandae. Una sadaka yako ya zaka.